Bana, hivi Follow bana, ukimwona unajisikiaje pia?
Mimi sinaga shakoshi kama hizo za kubebea manguo na nani na masimu kila kitu na viatu.
Kama hivi Follow ukimuona unajisikiaje?
Follow. Follow juu kuimba hata kidogo, mambo yako ambayo nakazaga napiga macho kwa mbili tatu eti.
Hii ni BIN K TV Online. Leo nipo na watu wakubwa sana. Bana, leo nimekutana na Omama akiwa na Mr. Bilenche aka rafiki yake Friend Boy. Leo nipo na wana wa kitaa, unyama mwingi sana, unyamwezi kama kawaida. Bana, huyu ni Omama kama kawaida, nadhani mnamfahamu, ni maarufu dunia nzima. Bana, mama mambo vipi?
Shwari kaka yangu.
Bana, vipi Mr.
Fresh kama kawaida yako.
Bilenche? Bana, mzima?
Mzima sana tena kama kawaida yangu.
Yaani inatisha sana.
Natisha kama kibao kupitiliza.
Bana, vipi msanii mpya ama vipi?
Mimi msanii mpya huyo anatoka.
Bana, Omama, tuambie bana, msanii mpya huyu.
Ya mwimbaji mpya hapo anakuja kupindua Friend Boy.
Bana, timu gani?
Ya huyu jamaa tuja kwa timu ya Bana Ponga, yani ndogo yao hiyo. Mwacha ajibu mwenyewe huyo.
Bana, msanii wa timu gani bana?
VVM.
Bana, ni timu ya VVM ya.
VVM.
Bana, Mr ni timu ya VVM. Bana, jamaa wewe ni msanii, si ndio hivyo?
Msanii wa kwanza ametoka kama kawaida yako kibao, natisha kibao.
Bana, Mr. Bilenche ni msanii kutoka VVM ndo anadai. Bana, oh mama, tuambie jamaa, bana, timu gani bana?
Hiyo ndo timu yenyewe wale kwambia bro, namkubali huyo hapo. Anakuja moto kweli, Friend Boy ajipange.
Bana, Friend Boy.
Ndio timu ambayo naamini kupitiliza kwa timu zote ambazo ziko kwa Afrika. Ndio timu ambayo naheshimu Afrika nzima.
Bana, unajua kuchana?
Najua kuchana kama kawaida, nachana ndio mapenzi namaliza.
Hebu tusikie kidogo.
Kipenzi nisikilize, sikuna mwingine zaidi yako. Nimekutana nawe njiani, nimekupenda sana. Na kwa mimi natisha kibao, mimi navaa vizuri kama kawaida yangu. Hata na siku nyingine mimi navaa nguo kuchanika kama kupitiliza kiasi. Nimeshukuru Mungu sana kabisa. Dada yangu, naomba nipende kama kawaida. Naomba nipende kama kawaida. Nataka niwe na wewe milele kama tuzao watoto vizuri, tuwe pamoja na wewe. Nimeshukuru Mungu kabisa. Utaniambia kitu gani mpenzi kama mimi nishakwambia nimekupenda? Utaniambia kitu gani nao nipende?
Ya, nadhani umemaliza.
Nadhani nimemaliza.
Bana Bilenche.
Niambie.
Je, ukikutana na Nyago njiani unajisikiaje?
Nikutana nako jiani. Nyago mimi namtukana fyoto kama kawaida yangu. Tena ni kumanyoko. Tena mimi nimeshukuru kabisa kukutana na Nyago. Nisema tena nimeshukuru Mungu sana kabisa. Naweza kunishinda lolote kuimba, naweza kanishinda mimi hata kidogo, naweza kanishinda kuimba hata kidogo. Naweza sema cha kwanza mimi, vinavyojuana mimi. Mimi niko mwanafunzi, nasema kwa kweli mimi niko mwanafunzi wa Garson Bombo.
Kweli eh?
Niko mwanafunzi wa Garson Bombo.
Bana, follow bana, hivi Follow bana, ukimwona unajisikiaje pia?
Mimi sinaga shakoshi kama hizo za kubebea manguo na nani na masimu kila kitu na viatu.
Kama hivi Follow ukimuona unajisikiaje?
Follow.
Sasa meneja wako?
Mimi niko na mwanafunzi wa Garson Bombo kama kawaida yangu. Nasema kweli wangu.
Ina maana wewe sio msanii.
Mimi njoo sasa njoo unaanza kama kawaida yangu, mimi natisha.
Yeah.
Mwanate mwanamke hapo mimi naimba kama vizuri kama kawaida yangu, mimi naimba mwanamke vizuri na mpaka nyewe mnikilete basi nimeimba vizuri.
Unamfikiriaje mke wa Follow?
Namfikiriaje? Mtu afana namfikiria kama vile ni mufu akufa.
Ni mufu akufa. Bana, kiaje sasa?
Kiaje? Tunasema kiaje kwa sababu Follow. Sababu Follow kama vile mwenyewe ni chizi mmoja, kwa vile chizi fulani hivi, lakini maneno yake ambayo anatoa na mimba yake kama vile haieleweki vizuri, si haelewi hivi.
Kiaje?
Kiaje? Tunaweza tukasema eti ni kitu kimoja ni hivi. Follow kapiga fapa. Yaani maneno yake ambayo anaimba imba hivi, yaani mambo yake naimba nje naimba Nyago na ni haraka haraka kama kisa anavyosema hivi.
Mke wa Follow amesema anakupenda.
Mko Follow kunipenda mimi? No, mimi sitaki kupendana na mke wa Follow.
Yeah. Kwa nini?
Kwa nini? Mimi nataka mwanamke fulani hapa njoo anapasha nipende mimi moja kwa moja. Mimi naongea naye na mimi na mchana makavu naye ananikubali kitu kimoja, ananikubali moja kwa moja haraka sana.
Kwa hiyo tuseme kwamba wewe umpendi mke wa Follow.
Ama mimi simpendi mke wa Follow. Wako hujawahi kumuona lakini mimi simpendi hata kidogo.
Hujawahi kumuona?
Follow kwa kufa zamani huyo.
Kweli?
Kweli.
Si bosi wako?
Na hata kifo kina wakati wako basi. Kifo kama kina wakati wake basi.
Hamna tatizo yoyote.
Kwa hiyo Follow tumeshamzika.
Tayari una kuzikwa kwenye kufa mdogo wake aisha kufa na pisha naye anapasha kufe tu. Naweza kuimba tena vizuri, naimba vizuri na mimi na machana makavu na watu wanasikiza kama mimi nimeimba vizuri. Tunamaliza kama kiasi. Basi mimi na mafuta mara kwa na mimi najipaka, sio mafuta ambayo Follow anajipaka na hizi mafuta unajua nafahamu mimi najipaka mafuta ya bosi kama kawaida yangu.
Mafuta ya bei zaidi.
Mafuta ya bosi.
Yaani akufiki.
Hawezi jipaka mafuta hata kidogo sababu najua Follow ashakufa zamani. Hata mdogo najua ashaoza, mifondo ishakuwa kichwani, ishakuwa mdomoni, ishakuwa tumboni kama kawaida.
Hana hela.